Ya mashabiki wengi wa klabu ya Simba ni kumuona Elie Mpanzu akiwa ndani ya kikosi cha Simba ambacho kitamenyana dhidi ya Ken Gold katika mchezo ambao rasmi utapigwa Desemba 18, 2024 majira ya saa 10. Lakini mambo yamebadilika na yako tofauti hadi hivi sasa. Kumbuka dirisha la usajili limeshakwisha kufunguliwa rasmi, lakini bado Elie Mpanzu bado mambo ni magumu sana. Taarifa hapa nimekusogezea juu ya klabu ya AS Vita kugoma kuachia ITC. Bado taratibu za usajili wa winga Elie Mpanzu hazijakamilika hadi sasa. Simba imeomba ITC yake. ITC ni International Transfer Certificate ambayo huwa inamtambulisha mchezaji. Kwa hivyo ili kusudi aweze kutumika katika klabu yoyote lazima iwepo ITC aweze kucheza kwenye ligi. AS Vita bado hawajaruhusu ITC na jina lake liweze kusomeka Simba. Pia ukijaribu kutazama katika mchezo wa Ken Gold dhidi ya Simba, Elie Mpanzu tayari alikuwa tayari ameshakwisha kufanya mazoezi na rasmi mwalimu alikuwa ameshakwisha kumwahidi kwamba atakuwepo katika mchezo huo aweze kufanya mazoezi, na aliweza kufanya mazoezi vizuri na akashiriki vyema kabisa. Lakini hadi kufikia hapo mawasiliano aliweza kufanyika dhidi ya AS Vita, lakini AS Vita bado walikuwa wanasema kwamba wanalifanyia mchakato hilo swala. Pia kupitia msemaji wa klabu ya Simba, afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali aliweza kuzungumza na nukuu, alisema hivi: bado tupo kwenye mchakato wa kuingiza jina la Elie Mpanzu ndani ya mfumo wa usajili ili tuweze kumtumia kwenye mashindano. Hadi kufika kesho tutakuwa na majibu kamili kama ameshakamilisha na mchezaji gani atampisha kwenye usajili. Hapa inamaanisha kuwa ili kusudi Elie Mpanzu aweze kucheza katika mchezo wa Ken Gold lazima mchezaji mmoja aweze kuwa ametolewa. Kumbuka wachezaji wa kigeni wameshakwisha kukamilika. Mambo ni mengi sana. Nyota ambaye anahusishwa kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni Ayoub Lakred. Ayoub Lakred ni mmoja kati ya golikipa ambao anakwenda kupisha nafasi ya Elie Mpanzu ili kusudi Mpanzu aweze kuingia, na kusudi aweze kuingia basi inabidi aweze kumwachia, ambapo kwa sasa hadi hivi sasa nyota huyo wa Morocco ambaye ni huyu Ayoub Lakred anafahamu na anaelewa kwamba yeye ni miongoni mwa nyota ambao huu mwaka ulienda vibaya kwa upande wake na ana majukumu makubwa sana na kitu cha kufanya, na anawaza sana ilikuwa ni bahati mbaya kwa sababu aliweza kupata majeraha. Kumbuka huyu ni golikipa tegemeo Ayoub Lakred aliyekuwa ametegemewa sana kuweza kuhusika katika upande wa michezo yote ya ligi, na pesa iliyotumika kumsajili ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hivyo kwa sasa Elie Mpanzu anakwenda kuingia ndani huku mwamba Ayoub Lakred akiondoka. Lakini hadi hivi sasa bado shida sijajua iko wapi, lakini mambo yatakuwa vizuri. Hadi hivi sasa kila kitu kipo sawa, ni watoe hofu mashabiki wa klabu ya Simba, lakini huenda tukamkosa katika mchezo ambao wengi walitamani waweze kumuona, mchezo dhidi ya Ken Gold, mchezo wa Simba ambao utapigwa tarehe 8 Disemba. Kizuri ni kwamba mambo yapo vizuri na kila taratibu zote zinafuatiliwa kiundani na kwa ukaribu kabisa waweze kukamilisha swala hilo. Lakini kama nilivyokujuza, huenda tukamkosa Elie Mpanzu katika mchezo wa Ken Gold kutokana na baadhi ya vitu kutokamilika mapema, ila vikikamilika mambo yatakuwa vizuri, lakini lazima mchezaji mmoja aweze kuondoka.